Fahamu mengi zaidi. Kwanza, je, msikiti kweli umefungwa na waumini siku ya leo hawajafanya ibada? Ikiwa ni kweli, kwa nini zaidi? Na inawezekana ni ile migogoro ambayo tunaisikia kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Hassan Yahya Hussein, ni katibu wa msikiti wa Manyema. Taarifa ulizozungumza ni sahihi kabisa.
Msikiti umefungwa.
Msikiti tumeufunga, haujaswaliwa na asiri wala magharibi haitoswaliwa wala isha haitoswaliwa. Tutaanza kuswali tena kesho alfajiri.
Subhanallah, ni taarifa ya kustusha kidogo kwa sababu hatutarajii katika umma wa Kiislamu ifikie hatua nyumba ya ibada ifungwe kabisa. Ni majonzi makubwa sana. Labda kwa kumpa taswira mwanajamii ambaye anatutizama hivi sasa, ambaye kapatwa na gagaziko kubwa sana, hajui lipi la kushika na hata waumini pia hajui lipi la kushika. Kwa faida ya mtazamaji, msikiti wa Manyema uko sehemu gani zaidi na una upoje uongozi wake na nini na nini, kabla hatujaja kujua sasa kwa nini msikiti umefungwa?
Hayo ni mambo ya kawaida. Hata Maka ilifungwa kipindi cha corona. Kwa hiyo panapotokea dharura katika jambo basi huwa mnafunga. Lakini kwanza niwafahamishe watu kwamba hakuna mgogoro wa kiuongozi katika msikiti wa Manyema.
Kuna kabisa mgogoro.
Kuna mgogoro wowote. Mimi ndo katibu na ndo naendesha shughuli za msikiti. Mwenyekiti yupo na ndo alisema kwamba msikiti ufungwe katika kipindi hicho. Mweka hazina yupo, viongozi wapo, wadhamini wapo, hakuna mgogoro wowote.
Imamu yupo, sio kama imamu kagoma kuswalisha bwana.
Imamu yupo, wote maimamu wote wanne wapo, wanasikia bwana, na waumini wapo. Kwa hiyo hakuna mgogoro wowote wa kitaasisi ambao upo.
Kuna wengine pia wakasema tunasikia kuna wengine wameenda BAKWATA sijui wamerudi, yani kama kuna maneno maneno hapa
Kilichotokea, twende straight katika mambo.
moja kwa moja na
Kilichotokea ni kwamba tulipata taarifa za kiintelijensia leo asubuhi kwamba kuna kikundi cha watu. Unajua msikiti wetu uko mjini, tunaswali watu wa madhehebu tofauti tofauti. Kuna Mansar Sunna hapa, kuna Tarika Kadiria, kuna Mashia, kuna nani. Kwa hiyo ni msikiti ambao uko mjini na watu wengi wanafanya shughuli zao Kariakoo. Kwa hiyo wanakuja kuswali, kufanya ibada zao hapa. Sasa tukapata taarifa kwamba kuna kikundi cha watu ambao wanataka, washasambaza message na mimi nilipata mojawapo, kwamba wao wanataka kuanzia maandamano, wakutane msikiti wa Manyema, waanze maandamano hapa msikiti wa Manyema, waende katika nyumba ya GSM ambapo iko ofisi ya Mufti, ghorofa ya 6. Pale wanasema kuna kikao kinafanyika kati ya BAKWATA na Wizara ya Elimu kutengeneza mitaala ya kielimu ambayo inakwenda kinyume na Uislamu wanavyozungumza wao. Kwa hiyo wanawahamasisha au walikuwa wakiwahamasisha watu waje hapa wakutane, waende wakainusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba kitovu cha mambo yale kiwe ni msikiti wa Manyema.
yani chimbuko la kukutana na maandamano pengine ilibidi anzie msikiti wa Manyema na kuelekea huko.
Chimbuko wa Manyema. Na hawa ni watu harakati, sisi tunawafahamu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa zile, mimi nilipigiwa simu hapa, nikaitwa kituo cha polisi Msimbazi leo asubuhi, nikaenda na nikakutana na viongozi pale wa jeshi la polisi, na wakaniambia bwana, umeona message, lakini sisi tunajua kwa vile wewe uko pale hili jambo unasikia bwana mtalizuia, kwa sababu wale watakuja kama waumini, wataingia katika msikiti, wataswali, wakishamaliza kuswali wakitoka pale waanzishe ile vurugu yao, halafu ionekane kwamba Manyema au msikiti wa Manyema ndio umeshiriki katika kuandaa yale, kwa maana kwamba wanataka
Leo hii hata jeshi la polisi kama maandamano yangekuwa yangekuwa ni halali, vurugu zingeanzia msikiti wa Manyema.
si halali wametokea wapi? Wametokea Manyema. Kwa hiyo sisi viongozi wote na nini, kwa hiyo wana dhamira yao. Sasa sisi baada ya kupata vile, tukakaa kama viongozi na tukazungumza hilo jambo, tukajadili, tukasema wakati wa swala ya dhuhuri imamu akawaambia kwamba taarifa hizi tunazo na tumepata hizi taarifa na tumeambiwa kwamba mtakuja kufanya shughuli hiyo hapa muda wa alasiri. Sasa tutakachokifanya, huu msikiti tutaufunga. Kama mtaka kufanya mambo hayo kafanyeni katika sehemu zenu, lakini hapa itakuwa hakuna ibada mpaka kesho alfajiri. Kwa maana kwamba tusiwape ile fursa ya kuweza kututia doa sisi na serikali, tukaonekana kwamba sisi tunapinga serikali, kumbe nyinyi ndio mnataka kutufanya sisi tuonekane katika mambo yale. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba tukaamua sisi kama viongozi kwamba watu wakaswali katika maeneo yao, sio kwamba tumefunga msikiti kwa sababu kuna mgogoro au kuna ugomvi, hapana. Lakini watu wakaswali katika sehemu zao basi, na hapa tutabakia hivi ili kuepusha lile ambalo walitaka kulifanya lipite.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.